Bwana Yesu asifiwe sana. Nakataka tushirikiane maneno haya niliyapata mahali nikajifunza, nikataka na wewe nikushirikishe ujifunze pia. Maneno ya Mungu siku zote yanamaanisha mambo katika maisha yetu, maana yanatusaidia katika wokovu wetu. Amen. Bwana asifiwe. Wajue watu wa kukaa nao mbali nyakati hizi za uovu. Amen. Haleluya. Wajue watu wa kukaa nao mbali na nyakati hizi za uovu. Usipokaa nao mbali, sasa naposema ukaa nao mbali, haina maana uwakimbie, kwa sababu wengine utakuwa nao tu karibu, ila nina maana uwe mwangalifu nao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mwangalifu nao, jinsi ya kuishi nao, kukaa nao. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 2 anasema hivi, mstari wa 11, Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Bwana asifiwe. Na mimi nataka tuangalie watu wanne ambao unapaswa kuwa mwangalifu nao unapohudumu kama mtumishi wa Mungu, unapokaa nyumbani, unapokaa popote pale, au watu wapo. Kundi la kwanza ni kundi la watu wa binafsi. Hao ni watu wa binafsi. Kundi la pili la wanafiki. Bwana asifiwe. Kundi la tatu, watu waliojaa wivu na chuki. Na kundi la nne, watu wanaoua hatima ya mtu au hatima yako au kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Amen. Watu hawa hawapo duniani, wapo. Umewahi kukutana nao? Hujawahi kukutana nao? Haleluya. Sasa sio kwamba sisi ndio tumeanza, wapo mpaka kwenye Biblia. Amen. Wapo mpaka kwenye Biblia. Sasa kama wapo kwenye Biblia, manake ni watu wanaotuzunguka katika jamii tunapopasa kuanza. Tunapasa kuwa waangalifu nao. Kundi la kwanza, watu wa binafsi. Hii ni aina ya watu wanaoamini watu wengine hawastahili. Na tafsiri ubinafsi. Mtu binafsi anaona mtu mwingine hastahili isipokuwa yeye. Amen. Wana tabia ya kuwakataa watu wengine hata kama ni bora kuliko wao. Nimewahi kukaa na mtu mmoja mahali, au nimefanya naye kazi mtu mmoja mahali, niliwahi kufanya naye kazi. Yaani yeye chochote anachokifanya yeye ndio kizuri, ndio kinapitishwa, au tuseme anakipitisha, anakipa kibali. Chochote unachofanya wewe hata kama kimemzidi hakikubali. Bwana asifiwe. Haleluya. Hawa ni watu wa binafsi. Wakati mwingine unaweza kuwa nao kanisani, huduma yake yeye ni bora kuliko huduma ya mwingine. Amen. Bwana asifiwe.
Hawa wamebeba roho ya uchoyo, wamebeba roho ya uchoyo. Tusome kitabu cha Esta sura ya 6 na mstari wa 6. Esta 6:6.
Esta 6:6 inasema, basi Hamani akaingia, mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi?
Amen. Haleluya. Hamani akaingia. Sasa nikupeleke nyuma, kitu gani kilitokea? Huyu mfalme alikuwa anaitwa Mfalme Ahasuero. Amen. Sasa Mfalme Ahasuero, kwa sababu ya hila tu ambazo Haman alikuwa amezipanga mwenyewe, alikuwa anamfahamu Mordekai. Mordekai alikuwa mmoja wa Wayahudi aliyekuwa anamcha Mungu, na alikuwa ni kama mgoja mlango wa ulinzi, anakuwepo hapo kwenye geti. Sasa Haman alikuwa mmoja wa watu wakubwa katika ufalme wa Ahasuero. Asifahamu alikuwa ni waziri mkuu, sio alikuwa nani? Bwana asifiwe. Kwa hiyo alikuwa anapenda heshima, kuheshimiwa, kuabudiwa. Kwa hiyo alipokuwa anakuja ofisini, watumishi wote walikuwa wanasujudu, wanampigia magoti, afu anapita. Mordekai alikuwa hafanyi hivyo kwa sababu anayeabudiwa ni nani? Ni Mungu peke yake. Ndiye ambaye anastahili heshima, ndio anastahili kutukuzwa, ndio anastahili kuinuliwa. Mwanadamu ni nani hata umwabudu? Ameumbwa na yeye tu na udongo, na anapumua kwa sababu Mungu ameachilia nafsi yake, ameachilia uzima wake ndani yake. Kwa hiyo Mordekai alikuwa hasujudu yeye. Jambo hili likawa linamuudhi sana Haman. Akasema huyu, akamfuatilia akajua huyu ni Myahudi. Akapanga hila. Hila zake zikatimia. Kwa hiyo akaandikiwa watu hawa baadaye waje wauawe. Bwana asifiwe. Na jambo hili likatimia kabisa, likapitishwa. Lakini katika kukaa kwake mfalme wa Ahasuero, siku moja Mungu akati anashughulikia swala zima. Unajua Mungu akianza kushughulikia swala lako, mfalme hawezi kupata usingizi, bosi wako hatalala, jamaa na ndugu zako wote hawatalala. Kama Mungu anataka kukuokoa, lazima akuokoe. Ndivyo Mungu wetu alivyo. Wangapi wanampenda Mungu wetu? Haleluya. Bwana asifiwe. Mfalme siku moja mfalme hakulala, akasema hivi, kuna siku akagundua aliwahi kuokolewa na watu waliomkusudia mabaya, na aliyemwokoa alikuwa anaitwa Mordekai. Akasema hivi, Mordekai alifanyiwa nini? Sasa asubuhi wakati anataka kutafakari alifanyiwa nini huyu mtu, ndio anaingia sasa Haman, anaingia mlangoni kwa mfalme, ndo alimuuliza hili swali. Bwana asifiwe. Basi Hamani akaingia, mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Roho ya ubinafsi. Haleluya. Roho ya ubinafsi. Hii roho ya ubinafsi katika maisha yako ikatae, kwa sababu itakuletea shida katika maisha yako. Tena ni kuikataa na kuikemea. Amen.
Ikemee kabisa katika jina la Yesu, isiwepo ndani ya moyo wako. Haleluya. Yeye akaona hakuna mwingine ambaye anastahili kuheshimiwa pale isipokuwa yeye. Sasa mambo aliyojipangia yeye, unajua ukiwa binafsi unajipangia mwenyewe. Alafu Mungu wa ajabu, ukijipangia akupi, anampa anayenyenyekea asijipangia. Haleluya. Anasemaje? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme. Ubinafsi. Anataka avae mavazi ya nini? Ya kifalme. Anasema ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambaye mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme umpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi ya yule farasi akabidhiwe mkononi mmoja wa maakida wa mfalme aliyemstahiki. Aliyemstahiki. Aliyemstahiki manake mtu aliye na heshima, mkuu sana, mwenye kusifika. Sasa ili makusudi amvike yule ambaye mfalme anapenda kumheshimu na kumrakabisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini na kupiga mbiu mbele yake kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, toa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyie hivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika hayo uliyoyasema. Haleluya. Roho ya ubinafsi. Haleluya. Sema katika jina la Yesu, ninaikataa roho ya ubinafsi kwa jina la Yesu. Ubinafsi ninaukataa kwa jina la Yesu. Ni wahesabu wengine ni bora hata kuliko mimi katika jina la Yesu. Yakampata aliyostahili kupewa. Amen. Yakampata aliyostahili kupewa. Yeye ndo alimzungusha Mordekai mjini mpaka mke wake akamwambia, wewe kama umefanyiwa hayo na huyo Myahudi, achana naye. Hakusikia. Haleluya. Anayekufanyia hivyo wewe Myahudi, wewe uliyeokoka, atakula cha kwake. Bwana asifiwe. Mtu wa pili, mnafiki. Wanafiki. Wanafiki tunafahamu maana ya unafiki. Watu wa aina hii wana sura mbili. Bwana asifiwe. Wana sura mbili. Ana sura ya urafiki na hapo hapo ni adui. Mara nyingi uangalie upande utakaomfurahisha. Anaweza kuja kwako kama rafiki. Mtu mmoja nimekuta aliandika mahali, uwe mwangalifu, maana rafiki na mnafiki sijui amepishana neno moja, sijui yaani kama yanakaribiana. Bwana asifiwe sana. Hawa hawanaga rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu. Yeye anaangalia maslahi yake. Watu wanafiki. Mara nyingi hawa wanabeba roho ya uchonganishi. Kazi ya mnafiki ni kuwachonganisha watu. Anatoa neno hapa, analipeleka hapa, au anakuchekea wewe kama wewe yeye ni mtu mzuri sana, lakini kumbe ni adui yako. Anayoyachukua hapa na kuyapeleka huku, ukiyasikia unaweza ukachanganyikiwa. Bwana asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, roho ya unafiki ninaikataa Katika maisha yangu. Sitaki, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mathayo 26 48 mpaka 50, soma.
48 mpaka 50. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyo ndiye mkamateni. Mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia. Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yuda Iskariote, alienda kumbusu Yesu. Mnafahamu maana ya busu? Wangapi wamewahi kubusiwa? Haleluya. Wote tumebusiwa. Hata kama ulikuwa mtoto, hakuna mama yako hajawahi kufanya mwanangu. Haleluya. Busu lina asili au ishara ya upendo. Amen. Manake unayempenda utambusu, kuonyesha kwamba unampenda. Sasa yeye akaenda kumbusu nani? Bwana Yesu. Ukisoma mstari wa 47 anasema, basi alipokuwa katika kusema, tazama Yuda mmoja wa Theneshara akaja pamoja na naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee na watu. Anasema na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyo ndiye. Haleluya. Yesu alimwona Yuda kama mmoja wa wanafunzi wake 12. Amen. Mtu mmoja alifundisha, wakati mwingine tunaombaga kanisa liwe kubwa. Anasema katika kanisa washirika 12, mmoja ni Yuda. Kwa hiyo mkiwa 24 wako wawili. Mkiwa 36 wako wangapi? Mkiwa 48 wako wangapi? Sisi tunakaribia 200 sasa hivi hapa. Wako wangapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo ambayo tunapaswa kujifunza, hatuwezi kuyakwepa kwa sababu yapo. Kama Yesu alimkuta, wewe na mimi ni nani hata yasitukute haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wale ambao wanakuja kukubusu, ndugu yangu mpendwa, mwa. Haleluya. Na sisi wachungaji ndio do. Mchungaji wangu, mzee wangu wa kanisa, pendwa wangu, tunahudumu pamoja, kila eneo tunahudumu pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kumbusu Yesu kuonyesha upendo, lakini alikuwa amebeba, ameshawaambia watu, huyo nitakayembusu ndio huyo. Yesu anamwambia rafiki, kwa sababu alishaona ndani ya moyo wake, rafiki, fanya lililokuleta ulifanye, lifanye tu lililokuleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi wale ambao ni marafiki zetu ndio ambao wanatusaliti. Amen. Watu ambao ni karibu na sisi ndio wanaotusaliti. Hawezi kukusaliti mtu ambali hakujui, isipokuwa mtu wa karibu na yeye ndio ambaye anaweza akakuchonganisha.
Anaweza akasababisha shida, ukapata mateso, na wakati mwingine anakaa mbali kabisa, huwezi kujua kwamba ni yeye, kama vile hajui kinachotokea, kama vile hajui alichokisema. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa jinsi hii wapo, wapo, huwezi kuwakwepa, utakutana nao. Haleluya. Mwombe Mungu usiwe wewe. Haleluya. Kama ambavyo tumeomba kwamba roho hii tuikatae, mwombe Mungu, mimi nisiwe miongoni mwa hao. Amen. Na dawa yake ni kunyoka, usipinde. Nyeusi ni nyeusi na nyeupe ni nyeupe. Amen. Bwana asifiwe. Na mtu mnafiki mwambie ukweli, hata kufuatafuata. Mwambie ukweli tu, mwambie ndugu, hapa sio sawa. Oh, najua mimi nitaka kushirikisha tu kama ndugu. Ah, ah, sivyo. Na akikuletea mtu mwingine sasa, naona tumuite tukae naye, utasikia mimi sikuwa nataka hivyo bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kemea hii roho katika jina la Yesu Kristo. Roho za wanafiki tunazifunga kwa jina la Yesu, kwa sababu zinaharibu, wakati mwingine zinasababisha kazi ya Mungu isiende, zinatuchonganisha. Unaweza mkakuta mnachonganishwa ndani ya kanisa na mtu mmoja au wawili, mkagombana kiasi kibaya. Amen. Tumejifunza Mtume Paulo anasema hatukosi kuzifahamu hila za shetani, asije akafanya nini? Akatushinda. Wakorintho wa pili sura ile ya pili, nimesema mstari ule wa ngapi? 11. Bwana asifiwe. Mtu wa tatu. Mtu wa tatu. Mtu wa tatu ni watu waliojaa wivu na chuki. Wivu na chuki. Nafikiri baba yao ni mmoja. Hao wanne nahisi baba yao ni mmoja. Ndio, si shetani? Ni shetani. Aina hii ya watu naifafanua, hupenda kila kitu kizuri wamiliki wao. Kila kitu kizuri wamiliki wao. Hawapendi kuona watu wengine wakifanikiwa. Amen. Akikuona wewe na kitu kizuri anakiponda kwa sababu sio cha kwake. Nimewahi kuwaona wa namna hiyo. Lakini nimewahi kuona wengine akiona unacho kizuri naye anakwenda kukitafuta kizuri zaidi. Yaani wewe usimshinde kitu chochote. Afadhali ya hawa lakini. Bwana asifiwe. Watu wa jinsi wanatamani sifa zote ziwaelekee wao hata kama hawastahili. Sifa. Wanapenda sifa. Wanapenda kuinuliwa. Amen. Kitu kikifanyika kikaonekana ni kizuri, wanapenda wao ndio wasifiwe. Wakati mwingine anaweza kabeba sifa sio ya kwake. Haleluya. Akabeba sifa ambayo si ya kwake kabisa. Na wala hasemi kwamba sio mimi, ni fulani. Mimi sio niliyefanya hivi kwa kweli ndugu, ni kweli hili jambo, lakini aliyehusika hapa Sio mimi. Hapa aliyehusika ni Alfayo, sio mimi. Ili sifa zimfuate ziende kwa nani? Kwa Alfayo, sio za kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa wamebeba roho ya kuwashusha watu wengine. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18. Samueli wa kwanza 18, soma mstari wa 8 na wa 9.
Inasema, basi Sauli akaghadhibika sana na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi 10,000 na mimi wamenipa 1,000 tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akapakwa mafuta na Bwana. Akaenda Mungu kwa zile nguvu alizompa. Unajua ukipakwa mafuta hata huduma yako inakuwa na uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunajifunza haya ili pia na sisi tupate kupona. Bwana asifiwe. Inawezekana katikati yetu kuna watu Mungu atawatumia zaidi kuliko sisi tunavyotumika. Hiyo ni kawaida. Amen. Maisha yako unavyomtafuta Mungu, unavyojitoa, unavuta uwepo wa Mungu katika maisha yako. Unauvuta ule uwepo wa Mungu katika maisha yako. Daudi akaenda kumua Goliati. Sauli amekaa kambini siku zote, alishindwa kumua Goliati. Kijana mdogo ametoka nyumbani kupeleka bisi, huyo ndio amesababisha Goliath auawe. Maana Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Kwa sababu ni ukweli usiopingika, mawe matano jiwe aliwezi kumua Goliati, isipokuwa Mungu alimuua Goliati kupitia mikono ya Daudi. Hawa akina mama wakapata taarifa, sijui nani aliwapelekea jamani. Haleluya. Wakajitokeza nyumbani. Jeshi wakati inaingia kwa mbwembwe nyingi kwamba wameshinda vita. Kumbe Daudi jamani ndo alisababisha. Sauli ameua elfu zake, tumpe sifa na yeye ameua watu elfu zake. Lakini Daudi ameua maelfu, makumi elfu, mara 10. Ndivyo Biblia inasema Daudi, basi Sauli akaghadhibika na maneno haya yakamchukiza, akisema wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Ni sifa tu, sio kwamba alikuwa amepewa hela, ni sifa. Kuna nini tena wezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Wivu ni mbaya. Ukisoma Biblia, upate nafasi ya kusoma Biblia, utaona Daudi alivyoteseka kwa sababu ya wivu wa Sauli. Alitafutwa milimani. Kuna wakati alikoswa na mkuki, wakati anampigia kinubi huyu mfalme wakati wa chakula cha jioni, akamrushia mkuki. Ile roho mbaya ilipomwingia kumuua Daudi, mfalme akaacha shughuli zake zote, akaanza kumtafuta Daudi amuue. Haleluya, Bwana asifiwe. Unaona, ukiona mkuu wako mahali popote pale, kazini kwako huko, ni biashara zako, mkuu wako anaanza kukufuatilia, ni yale yale ya Sauli. Bwana asifiwe. Wivu ulikuwa mkubwa.
Amen. Mwanzo sura ya 4. Nasema wivu kwa sababu huyu Daudi alikuwa kijana mdogo sana. Sauli alikuwa mfalme mkubwa, yani alikuwa hamfikii, yuko mbali. Wakati mwingine shetani anaweza akajua umebeba nini ndani ya moyo wako, nini Mungu ameweka ndani ya moyo wako, na shetani huwa anajua unaenda wapi. Wakati mwingine vita unavyovipata ni kwa sababu shetani anajua unakoelekea. Kwa hiyo wivu unaanza kumjia, anaanza kupambana na wewe isivyo kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sauli sijui kama alijua Daudi ameshapakwa mafuta, lakini aliona ndani yake. Na ukisoma huko mbele utakuta anamwambia mtoto wake Jonathan, wewe unapanga urafiki na kumpendelea Daudi, haujui kwamba atakuchukulia ufalme huyo. Unaona eh? Aliona. Shetani huwa anaona hatima yako. Kwa hiyo wakati mwingine vita vikija katika maisha yako ya kiroho ni kwa sababu shetani ameona, ana wivu na wewe usifikie lile ambalo Mungu amelikusudia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4, soma mstari wa 6 mpaka wa 9.
Inasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Amen. Wivu. Bwana asifiwe sana. Chuki. Hapa ilikuwa ni chuki. Wamepeleka wote sadaka mbele za Mungu. Mmoja ya sadaka yake mdogo wake ikapata kibali, yeye haikupata kibali. Badala ya kutafuta namna gani nitengeneze na mimi nipate kibali, akaona afadhali nibaki peke yangu, maana ikienda kupeleka sadaka ya kwangu tu itapokelewa. Haiwi hivyo. Bwana asifiwe. Ndani yake chuki ikaanza, kamchukia mdogo wake. Wakati mwingine ndivyo tunavyochukiana wana wa Mungu. Unaweza ukamchukia ndugu yako ukasema maneno magumu, hata mtu mwingine akashangaa kama kweli anatoka katika kinywa chako, au ukamfanyia jambo baya. Bwana Yesu asifiwe. Tusifanye mambo ya namna hiyo. Akamchukia ndugu yake, akamwambia twende uwandani. Akafikiri labda tunakwenda kucheza kama kawaida na kaka. Haleluya. Unaweza akamchukua ndugu yako akamwambia twende huku. Anafikiri kweli ndugu yake mmeokoka, mnaabudu kanisa moja, mnaenda mahali pazuri. Kumbe unakwenda kummaliza. Hii roho ni mbaya. Alafu siku hizi inajitokeza sana katikati ya wana wa Mungu. Hivi niite kweli wana wa Mungu kweli? Wana wa Mungu hawezi kufanya hivyo. Ila shetani anakuwa ameingia akajichukua sura ya mwana wa Mungu. Amen. Nimeona mimi wakati mwingine nimesikia shuhuda fulani ametangulia Bwana, imekuwaje? Nasikia amepewa sijui chakula kilikuwaje. Umewahi kusikia vitu kama hivyo? Eh? Havipaswi kutokea kanisani, inapaswa kutokea huku duniani kabisa. Yani inatokeaje kanisani? Kutokea nyumbani mwa Mungu? Ni mambo ya kuhuzunisha sana. Haleluya. Sema katika jina la Yesu, roho ya wivu, roho ya chuki Ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na wote wanichukiao, wote wanaonionea wivu, kwa jina la Yesu wapigwe. Haleluya! Wamepigwa kweli. Ile shauri yako kama ni wewe. Haleluya! Kwa sababu hicho kipigo utapoacha kupata, itabidi uje hapa hapa madhabahuni kutubia ili Mungu akusamehe. Naamini hapa hawapo. Wanne, watu wanne au mtu wanne waua hatima au kusudi ambalo Mungu ameliweka. Kazi yao wao ni kuua hatima ya mtu. Kazi yao ni kuua kusudi ambalo Mungu ameliweka juu ya watu wako. Haleluya. Nifafanue. Bwana Yesu asifiwe. Aina hii ya watu huwa wako tayari kulinda nafsi zao kwa gharama yoyote, hata kama itawagharimu watu wengine mauti. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimesema aina hii ya watu wako tayari, hao watu ni wabaya sana. Yaani wako tayari kuua, isipokuwa analinda heshima yake, analinda nafasi yake. Usikutane na watu hao na kuombea katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hawapendi kusikia mtu mwingine ametajwa kwenye nafasi zao. Amen. Hawapendi kusikia mtu mwingine ametajwa katika nafasi zao. Wamebeba roho ya kufisha. Amen. Wamebeba roho ya kufisha. Haleluya. Hao watu ni hatari sana. Amen. Kitabu cha Mathayo sura ya 2. Soma kuanzia mstari wa 16.
Inasema, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mwote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliouhakikisha kwa wale mamajusi.
Amen. Bwana asifiwe. Herode alipokea wageni mamajusi. Walikuja kwake wakijua kwamba anafahamu yote. Wakasema, tumeona nyota kutoka mashariki. Tunafahamu vitabu vinaelezea kwamba atazaliwa Mwokozi wa ulimwengu, mtoto wa kipekee, na amezaliwa katika mji wako. Herode alikuwa hajui. So, Ukisoma maandiko anasema kwamba baadaye akasema, kwa hiyo tumekuja kumletea zawadi na kumsujudia. Huyu ndio atakuwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Herode akasema kuna mfalme mwingine anapaswa kuwepo zaidi ya mimi. Akaona tayari huyo mtoto ni tishio kwa kiti chake. Alichoamua sasa ni kutafuta namna gani atamwangamiza Yesu.
Yesu alikuja kwa unabii, ukizungumza katika kitabu cha Isaya, atakuja kama mwokozi. Huyu jamaa anataka kumuua kwa sababu tu amesikia naye ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Wale majusi walipomsujudia Bwana Yesu na kumpa zile zawadi, uvumba, sijui manemane na dhahabu, wakaonywa na Mungu, wakasema msirudi tena kwa Herode, nende zenu huko, msije mkamwambia mtoto yuko wapi. Na Mungu kwa sababu anajua roho mbaya iliyokuwa ndani ya Herode, Yusufu akaoteshwa akamwambia, hebu mchukue mtoto, kimbieni, nendeni Misri, wapo wanaomtafuta mtoto wapate kumuua. Maandiko yanasema Herode kwa chuki akasema, sasa watoto wote kuanzia waliozaliwa leo, watoto wa kiume mpaka miaka 2 lazima wauawe. Naona damu ilivyomwagika. Bwana asifiwe sana. Hawapendi kusikia mtu mwingine ametajwa katika nafasi zao. Hawa watu wenye roho aina hii wako tayari kabisa kulinda nafasi zao kwa gharama yoyote, hata kama itawagharimu watu wengine mauti. Amen. Huko duniani vitu hivi vinatokea sana. Watu wanaendeana kwa waganga wa kienyeji, namna gani ammalize mtu fulani ambaye anaonekana anakuja kuja kwa kasi, anataka kuchukua nafasi yake. Na wengine wanakuwa wamechukua nafasi kabisa, afu wanapotezwa ghafla, hata walivyoondoka ondoka mnashindwa kuelewa. Hii roho inatenda kazi, wanaua hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliookoka tunapaswa sana kumshika Mungu katika nafasi tulizopewa. Ndio maana ni mambo ya kuyaombea. Amen. Ni mambo ya kujiombea. Ombea nafasi ambayo Mungu amekupa. Ombea mahali ambapo Mungu amekuweka. Haleluya. Ndio maana wakati mwingine tunapojifunza maneno ya Mungu kujiombea, unajua kuna vitu vile wale wanapokwenda kule kwa mashetani yao wanatoaga na sadaka, wanachinja na mwaga na damu inamwagika kule. Sasa si watu tuliokoka tunakuaga wakati mwingine hatuelewi. Tukiambiwa tutoe sadaka kwa ajili ya maisha yetu wenyewe kumtolea Mungu wetu, tunakuwa tunapuuzia. Bwana asifiwe. Tujiambatanishe na Mungu wetu ili aendelee kuweka ulinzi juu yetu. Maadui zako watakapotaka kukuangamiza washindwe. Walishindwa kumwangamiza Yesu. Bwana aliona akamwepusha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ona watoto wengi waliokufa kwa ajili ya tu ya kumwangamiza Yesu. Ona watoto walivyokufa pale Misri, lakini Mungu alimwokoa Musa. Mungu akuokoe na wewe pia katika jina la Yesu. Wote waliokusudia kukuua asiwepo wa kufaulu katika jina la Yesu. Mungu akutunze, akulinde, akuponye, akuokoe, akutetee, akushindie, akufunike kwa damu yake. Haleluya. Na hawa walioyapanga wao kukufanyia mabaya na kukuua, yawarudie wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wale watu wanaotaka kuua hatima yako, yale ambayo Mungu ameyakusudia katika maisha yako yasipate kufanikiwa.
Lakini waone jinsi ambavyo Mungu akiendelea kukurusha viwango hatua kwa hatua, akikupandisha viwango hatua kwa hatua. Haleluya, Bwana asifiwe. Tunapaswa kumshika Mungu katika haya yote. Tunaposhikamana na Mungu, ulinzi wa Mungu na kuwepo katikati yetu. Tunakaa katikati ya watu ambao pia wamwamini Mungu. Tuna ndugu na jamaa ambao pia wamwamini Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Tunahitaji ulinzi wa Mungu usiokoma usiku na mchana. Amen. Bwana asifiwe. Usipomshika Yesu vizuri, adui anapata nafasi. Anasema mtoto wa fulani yule, haiwezekani. Haiwezekani tumuone anaendelea. Unaanza kupata vita kule kijijini kwenu, unatumiwa mapepo. Amen. Na adui anatafuta mahali pa kupenya. Tusimame. Tumejifunza mambo manne. Tuwe waangalifu katika maisha yetu. Watu wajue watu wa kukaa nao mbali nyakati hizi za uovu, kujiepusha nao kwa njia ya maombi na kushikamana na Mungu wako. Wakati utaenda kuomba pamoja na kumsihi Bwana akulinde na roho hii ya ubinafsi, roho ya unafiki, roho ya wivu na chuki, na roho ya kuua hatima au kusudi la Mungu. Bwana akulinde na hao wote. Jifiche katika damu ya thamani ya Yesu Kristo, ili wote watakaofika kwa sura hii waumbuliwe mbele yako, wasifanikiwe, waonekane. Mungu akuonyeshe waziwazi ili wasifanikiwe na kila walichokikusudia juu yako. Haleluya. Tuombe. Omba mwenyewe, maana ni swala lako wewe binafsi, na hawa wote watakupiga vita wewe. Baba, katika jina lake Yesu, tunakushukuru kwa sababu Mungu, mambo haya yalitokea katika maandiko haya matakatifu ili tujifunze sisi katika nyakati zetu. Roho hizi zipo zikitenda kazi, e Bwana, zikileta uharibifu kwa ajili katikati yetu, kwa watoto wetu na wajukuu zetu na ndugu zetu na jamaa na hata ndani ya kanisa pia. Baba Mtakatifu, tunahitaji ulinzi kutoka kwako Bwana, kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu ali hai, tunazivunja hizi roho kwa jina la Yesu, zisiwe na uwezo wala nguvu wala mamlaka juu yangu na juu ya kanisa lako Bwana. Lizingire, litunze, liponye Bwana. Tutetee Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Ponya watakatifu wako Bwana, kwa jina lake Yesu. Kila mwenye hatima uliyemkusudia mema Bwana, yakafanikiwe katika masomo yake, katika kazi yake, katika biashara yake, ndani ya familia yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Bwana, na wazingira ndani ya kanisa lako kila mmoja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na wazingira watoto wako Bwana kwa damu ya Yesu. Na lizingira kanisa lako Bwana kwa damu ya Yesu. Bwana, tuzingire, tutunze, tulinde, tuponye, tuokoe, tutetee, tushindie, tufungulie milango, e Bwana wa majeshi. Kila kusudi baya likashindwe katika jina la Yesu Kristo. Kila kusudi baya tulilokusudiwa likashindwe kwa jina la Yesu. Horabo shindirianta montarababokita imosaikoriampolololobo yambositiri kalamashitiriantalalabo yamosikiriantorobosika Rikamoshiti rikalalabo yombo riantana na masiriribi rikorobosika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana tulinde, Bwana tutunze, Bwana tuponye, Bwana tuokoe. Liponye na kanisa lako Jehova, litunze kanisa lako. Nguvu yako Mungu ikatembee katikati yetu, uweza wako Mungu katembee katikati yetu, uponyaji wako Mungu katembee katikati yetu, uweza wako Mungu kawepo katikati yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi ukaonekane mfalme Mungu, ukitulinda na kututunza, ukituponya na kutuokoa Bwana, kwa jina lake Yesu Kristo. Weka mkono wako kwenye moyo, fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu umeniokoa. Asante kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yangu. Imevunja na kuharibu kila muunganiko wa adui katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Baba, nilinde na roho hizi chafu, nitunze na kuniponya. Roho ya ubinafsi ninaikataa, roho za unafiki ninazikataa, roho za wivu na chuki ninazikataa, roho za kuua hatima na kusudi ambalo Mungu umeniwekea zikashindwe kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi, nizingire usiku na mchana, niinue Bwana, nifanikishe Bwana katika viwango vya juu, nikutumikie wewe katika viwango vya juu, niyafanye yaliyo mapenzi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Linda na uzao wangu Bwana Yesu, kauponye katika jina la Yesu. Linda Bwana wa majeshi, linda na kanisa lako Yesu, litunze na kuliponya. Walinde watumishi wako, walinde na kuwaponya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa wokovu na uponyaji na uzima katika jina la Yesu. Hebu mshukuru Mungu kwa dakika chache. Baba, tunakushukuru maana Mungu wa mbingu na nchi unatupenda, tena unatujali, tena unatuwazia yaliyo mema, kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Libariki neno lako, wabariki watakatifu wako, libariki na kanisa lako Bwana. Baba Mtakatifu, tunaondoka sasa kurejea majumbani mwetu, tutangulie. Linda kanisa lako Bwana, uliponye, ulifunike kwa damu yako Yesu Kristo. Tukawe na wiki njema inayoanzia kesho, wiki ya ushindi, wiki ya baraka, wiki ya amani, wiki yenye utukufu tele. Bwana, ukatupatie mahitaji yetu kiroho na kimwili, maadui zetu wakashindwe. Kila kusudi baya ambalo shetani amelikusudia juu yetu, ratiba yake tunaifuta kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Ratiba yako njema ya baraka tele na amani tele ikawe juu ya kila mmoja wetu, ukatuinue katika viwango vya juu kiuchumi, Mungu katuinue kiafya, Mungu katuponye, ukatuokoe Bwana. Ulinzi wako Mungu usiondoke katika nyumba zetu, makazini kwetu, kwenye biashara zetu, na vyote tunavyovifanya Bwana ukavibarikie katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina lake Yesu ninaomba, wote tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu. Mungu akubariki, uende na amani ya Bwana. Salimie jirani yako, takie amani.